Tunazungumzia viumbe vyote vya kwenye maji na nchi kavu vimewekwa katika mfumo wa safari. Hata mnyama wako wa nyumbani yupo katika hali ya safari. Tunapoyaona magari namna hii, tumenunua magari yetu, magari yetu yamewekwa katika mfumo wa safari. Hata ndege za angani zipo katika safari. Haijalishi katika safari hiyo ni ya maumivu au ni ya kicheko, haijalishi, tunachozungumzia ni safari. Maisha ya mwanadamu tangu kuumbwa kwake yameketishwa katika safari. Yako maisha ya mtu mwingine, na maisha haya ya safari yamewekwa tofauti tofauti. Kila mwanadamu ameibeba safari yake, safari ya kuzaliwa, safari ya kuishi, safari ya namna fulani fulani. Hata wakati nakuja huku Tanzania, Dar es Salaam, nilipanda safari, nilipanda basi. Kabla sijapanda basi, wakati nipo pale Kabwe, nikasema sasa ninaamua kuianza safari, nianze kwenda Dar es Salaam. Nikashangaa mzee wa siku anasema, mwanangu usiondoke, naiona vita kwenye safari. Nikasema kumbuka agano letu mimi na wewe, tuliagana ya kwamba mimi marufuku ajali, siwezi kufa kwa ajali. Kama gari lilipangwa kuzimu kwa ajali, nikiingia mpako mafuta wako, ajali inastopishwa, maumivu yanastopishwa, walioamriwa wafe hawawezi kufa tena. Naamurisha kusafiri, hata kama unanizuia, ninapanda safari, maana agano la Nuhu kulivunja, agano la Ibrahimu kulivunja, agano la baba zetu wa zamani kuyavunja, hata agano langu hauwezi ukalivunja. Nikaona ishara ya vita imestopishwa. Baada ya hapo nikabeba kamzigo kangu na kuianza safari. Hata vita ya safari nikasema lazima niende, kwa sababu ninaenda kwa ajili ya mali ya watu, ninaenda kwa ajili ya kuokoa nafsi za watu. Basi baada ya kuomba kwa muda mrefu, maana kuna maombi ya ukimya na maombi ya sauti, niliomba maombi ya ukimya. Haleluya.
Amen.
Nilipofika pale kwa wakata tiketi, nikaenda pale, ile ananipa tiketi yule jamaa namfahamu, ananipa tu tiketi. Nikaona gari, nikamwambia hii gari bwana, ananiambia ni bovu. Akasema hamna mtumishi, mimi niamini, ni mkongwe hizi kazi, hii basi ni nzuri sana. Mi tiketi kasema na mimi ni mbovu. Nikasema okay, hii ni siri ya kambi, ni siri ya jeshi. Nikakaa kwenye kiti, akasema mtumishi wewe, kwa sababu ni mtumishi, kaa kwenye kiti kizuri hiki cha bosi. Nikakaa pale kwenye kile kiti. Wakasema gari naondoka saa 10, saa 10 inapita, saa 11 ikapita, 12 kasoro. Nikasikia neno hilo kwa mbali, wanabadilisha tairi. Kasema tayari kule kule kwa jana. Baada ya muda hilo linakuja, basi kubwa linakuja. Mimi kulicheki tu hivi, mzee wa siku akasema hiyo ndio safari yako. Nikasema oh, na ugumu huu lakini basi kwa macho ya nyama linapendeza. Nikasema hamna shida. Nikaingia kwenye basi na watu wengi tuliojaa pale pale stendi. Baada ya kuingia, jamaa amewasha, tunaanza kuondoka, tunatoka stendi kuu. Muungurumo wa gari ukaniambia mimi ni mbovu. Nikasema isee, nikamwambia niliyekaa naye, nikasema safari yetu itakuwa ni ngumu, maana hili gari ni bovu. Unajua watu wa mwili na watu wa roho, two things different, sio wanasemaga hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo imeenda. Sasa tukaanza safari. Baada ya kufika Nane Nane wakaingia abiria wengi. Baada ya kufika Uyole wakaingia wengi, kama safari yetu ya Umalila na kwenda kuchunga kanisa. Mpaka mlangoni watu wamejaa. Kila mtu anasema hii siti yangu, huyu anasema hii siti yangu. Nikasema hao wasinisumbue mtumishi, nimechoka. Nikalala usingizi ili wakiongea mimi sisikii. Nikaongeza na kukoloma. Nikamwambia na huyu mwenzangu kolomaga, maana siti zinafanana siti. Huyu siti inafanana, huyu siti inafanana, kila mtu inafanana. Nikasema haondoki mtu. Baadaye wakaongea wakachoka, inabidi waseme ambaye hayuko tayari kusimama ashuke chini, tumrudishie nauli. Basi walipoongea hivyo nikafurahi. Wakashuka wote, wakabaki wachache ambao wamesimama. Basi baada ya hapo wakakaa, baada ya muda tukaingia sheli pale nini, wamechelewa chelewa, tukaianza safari. Baada ya kuianza safari tukafika eneo moja wanaita hapa karibu na Ubaruku, Ngoma nikashangaa imesimama. Nikafumbua macho. Hii magari ya usiku haya. Nikafumbua macho. Ipo kando ya njia. Likatengenezwa tangu saa 4 mpaka saa 6. Wakaliwasha, tukaanza safari. Wakati tunaendelea na safari, mimi nikaendelea. Unajua watumishi wengi, watu wengi ni kawaida yetu tunalala kwenye basi. Tunalala kwanza ni usiku. Nikakuta tena sijui imegomea mlimani. Katikati ya mlima. Mbele yake wanaita ndio Mafinga. Nyuma yake kuna mteremko mkali, mlima mkali. Kwa hiyo pale ingekuwa inarudi reverse, sharti tunyongwe wote. Nikakuta imesimama pale. Wakati imesimama pale, watu inabidi washuke. Dereva kwanza, watu wajanja, madereva nyie. Hatuelewi alishuka kwa spidi namba ngapi. Ameshuka zamani, akapanda gari lingine mbio. Tukasema hapa tutakufa. Inabidi na abiria tuanze kushuka haraka. Tukakaa mpaka saa 12 asubuhi. Gari inakuja Costa nyingine wa kutufaulisha. Wakaleta Costa mbili. Tukafaulishwa na kuanza kuja Dar es Salaam. Tukafika saa 6 huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka naizungumzia safari. Huenda bila mimi lile gari lingeua watu. Kwa sababu niliweka agano na mzee wa siku ya kwamba mimi sistahili kufa kwa ajali wala kufa kwa magonjwa. Maana tumuoni Yesu Kristo anaondolewa kwa magonjwa. Hatuoni watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu Kristo wakiondolewa kwa magonjwa, bali wanaondolewa kwa safari ya Yesu Kristo. Hakuna cha magonjwa wala ajali. Aya, nichapie makofi mazuri. Basi naizungumzia safari. Huyo uliyekaa naye, kila mtu yupo kwenye safari yake. Na ndio maana barabarani kila gari linasafiri, lingine kwa mwendo mzuri, lingine kwa mwendo mbaya, lingine kwa kuharibika, lingine kwa namna tofauti tofauti. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyotengenezwa. Maisha ya wanadamu wengine yamekaa kwenye maumivu makali. Miaka tangu unazaliwa, kadiri unakuwa umewekwa kwenye safari ya maumivu. Mara leo unalia, mara kesho unalia, mwenzako anacheka. Unatamani kuiona furaha, unatamani kuona amani, lakini haiwezekani. Paulo akasema na wale watu, akasema wanaume, hey, safari hii ni ngumu mno kwetu, kazeni mkanda. Nataka usome hapo mara moja wakati watu wanaendelea kutafakari neno la Mungu. Ile Matendo ya Mitume sura ya 27, anzia tu mstari wa kwanza tuendelee. Neno ni zuri sana lote hilo, tulisome, maana hiki ni chakula cha roho yako. Unapopata neno umepata muujiza, unapopata neno umepata fedha, unapopata neno umepata afya. Je, kuna mtu hataki?
Nataka.
Kuna mtu hataki?
Nataka.
Na mimi nimeleta